Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ndugu Ahmed Ally mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kushindwa kufanya vizuri katika michezo yake miwili ya mwisho ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba waliweza kupoteza dhidi ya mtani wao Yanga, na bila kusahau klabu ya soka ya Simba wameweza kutoa sare dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo. Kwa hiyo tunaona Simba kuto kufanya vizuri, basi hili limeweza kuamsha pressure ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na tumeweza kushuhudia baadhi ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiweza kunyoshewa vidole kwamba wameweza kuihujumu klabu ya soka ya Simba kwa kushindwa kucheza vizuri na kupelekea klabu hii kuweza kupoteza, ambapo Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kutajwa, bila kusahau Henock Inonga, Shomari Kapombe na wengine wengi wameweza kutaja, na ikawapelekea wachezaji hao kuweza kuitwa katika kikosi cha Simba kupitia uongozi wao, yani bodi ya wakurugenzi waliweza kuwaita wachezaji hao kwa ajili ya kuchunguza tukio hilo ambalo linasadikika kwamba wachezaji hawa wameweza kuihujumu na kuipelekea Simba kufungwa bao nyingi. Sasa kupitia meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally, naye ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuitwa kwa ajili ya uchunguzi ndani ya kikosi cha Simba, ikisemekana kwamba naye pia ni miongoni mwa watu ambao walivujisha siri kupelekea klabu hiyo kuweza kuchezea kichapo dhidi ya Yanga Sports Club. Sasa kurupushani zote hizi zinaibua taswira tofauti tofauti ndani ya kikosi cha Simba. Mambo bado hayajawa mambo, kwa sababu tunashuhudia kila mtu anaongea lake kutokana na jinsi ambavyo klabu hii inashindwa kucheza vizuri. Tumeshuhudia Simba wameweza kumtimua kocha mkuu Roberto Oliveira, bila kusahau klabu ya soka ya Simba imeweza kuweka mgomo baridi kutaka Murtaza Mangungu ajiuzulu katika eneo lake. Sasa habari kufikie ni kwamba Ahmed Ally kwa hiki ambacho kinaendelea kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameweza kuandika maneno kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, hususan kwa sasa ni kipindi ambacho Simba inabidi wakae na kuungana kuwa wamoja, lakini si kufarakana kama hivi ambavyo wanafanya sasa. Sasa kwa kupitia ndugu Ahmed Ally, yeye siku ya leo ameweza kutoa maneno mazito kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, ambapo Ahmed anasema hivi: utulivu na subira ndiyo silaha ya kutambua na kutatua changamoto zinazotukabili. Vurugu, matusi na kejeli hazijawahi kujenga chochote na popote katika hii dunia. Hapa Ahmed akiwasi kwamba mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwa sasa wawe na utulivu, wawe na subira, kwa sababu subira always inavuta heri, na wasio kuleta vurugu, kwa sababu tunashuhudia baadhi ya mashabiki wakiwatukana viongozi, wakiwatukana wachezaji, wakitukana benchi la ufundi na kuleta kejeli za kila namna. Kwa hiyo Ahmed Ally anawasihi mashabiki watulie, wasiwe na vurugu, wasiwe na kejeli, wawe na subira, kwa sababu mambo mazuri yanaanza kufanyika ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, hususan Simba wanaanza kuangalia ni wapi ambapo wameweza kukosea katika kipindi hiki ambapo ligi zimeweza kusimama kupisha kalenda ya FIFA kwa ajili ya mechi za kimataifa. Kwa hiyo Simba watarudi vizuri wakiwa na ile spirit ambayo imezoeleka kuonekana. Lakini mara baada ya Ahmed Ally kuandika hivi, kwa upande wa Yanga WhatsApp makao makuu akaweza kucomment, hatumtaki Ahmed Ally, nasikia kelele huko, Ahmed Ally hatakiwi. Hii ni baadhi ya comment ambayo mashabiki nao pia baadhi yao wanaongea kama hivyo. Lakini Official Zungu anasema hivi, bado hamjasema. Huyo ni Official Zungu, naye kwa upande wake akijaribu kuzungumzia hiki ambacho Ahmed Ally ameweza kukizungumza kwamba kwa sasa Simba ni muda wa kushikana na kutulia. E bwana, nenda eneo la comments kwa upande wako kwa hiki ambacho kinaendelea Simba, nini maoni, nini mtazamo na hiki ambacho amekisema Ahmed Ally? Shuka eneo la comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.